Yako mengi ambayo yamejiri kimataifa huko. Moja kati ya story ambayo ni kubwa sasa hivi Jamaica ni kuhusiana na maandalizi ya siku ya kuzaliwa ya the five star general Ghetto Gladiator Bounty Killer. Kesho ni tarehe 12 mwezi wa 6, ni siku ya kuzaliwa kwa Bounty Killer. Mavado tayari ameanza kuisherehekea siku ya kuzaliwa kwa mkongwe wa muziki Bounty Killer.
You don't know, watch out now, a gully god. I mean, so respect on your birthday, Bounty Killer, the five star general. You see it? Give thanks, you don't know. Big 50, so you know.
Caribbean Experience.
Bana, kwa hiyo tumtakie kila laheri pia Bounty Killer katika kusherehekea kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa siku ya kesho. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba katika safari jana, JML pamoja na Popcaan walikuwa wanaelekea katika kisiwa cha Grenada kwa ajili ya sherehe za kiuchaguzi au na show za politics hizi. Tunazijua, wasanii wengi wanafanya huwa tukifika katika wakati wa uchaguzi ile, wasanii wanaitwa kwa ajili ya kwenda kutumbuiza na masuala mengineyo kama hayo. Kwa hiyo Popcaan amepata nafasi pia ya kwenda Grenada pamoja na JML kwa ajili ya kufanya shughuli za kimuziki katika kunogesha zile kampeni ambazo zinaendelea Grenada. Lakini kikubwa ambacho kimeibua story Jamaica ni kuonekana kwa Popcaan na Miss World ambaye ni wa mwaka 2019. Kwa hiyo Jamaica wanazungumza wakisema kwamba au ndo tuseme ya kwamba Popcaan ameingia kwenye mahusiano na Miss World 2019.
Miss World 2019, Toni-Ann Singh. Yes, people, both hail from Saint Thomas, Jamaica, you know, seeing just holding up vibes and Popcaan entourage. Yeah, people, and you know, after some people see that video with Popcaan and Toni-Ann Singh, is like them start to jump to conclusion, you know, saying that them together, they're a couple. It's like people start to run with it. You know how some people stay already. Yeah, man.
Caribbean Experience.